Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Baraka Konisaga, amekabidhi ng'ombe na mbuzi aliyopewa na chama cha waendesha pikipiki mkoani humo kwa uongozi wa wilaya hiyo ili uuze na kutumia fedha zitakazopatikana kupunguza uhaba wa madawati. Akizungumza wakati wa hafla ya kupokea zawadi hizo, Konisaga amewahimiza wakazi wa Nyamagana kuendelea kutoa michango ili kufanikisha zoezi la kutengeneza madawati. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Amicus Butunga.
Moyo wala si utajiri. Huu ni usemi wa wahenga ambao umedhihirishwa na chama cha waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda mkoani Mwanza, ambao wameamua kumzawadia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana Baraka Konisaga zawadi ya mbuzi na ng'ombe. Chama hicho kimefikia uamuzi huo ikiwa ni kutambua mchango wa Konisaga katika kuwatumikia wakazi wa wilaya ya Nyamagana kwa muda wa miaka 4 katika wadhifa wa ukuu wa wilaya.
Ya kazi kubwa ambayo ameifanya, ambaye ametufanyia sisi waendesha pikipiki wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa, kwa kweli tumeona hii mbuzi pamoja na ng'ombe, uendelee kufuga, uwe ni mfugaji, viweze kukusaidia katika maisha yako.
Licha ya zawadi hizo, chama hicho ambacho Konisaga alikuwa mlezi wake kinamkumbuka kwa kipi?
Tulikuwa tukipata changamoto za msuguano kati ya sisi bodaboda na serikali, tulikuwa tunakimbilia kwa mkuu wetu wa wilaya, na alikuwa anaziamua bila kutumia nguvu. Alikuwa anaziamua kwa kutumia hekima na kutoa ushauri.
Akipokea zawadi hiyo ya mbuzi na ng'ombe mmoja, Konisaga hakusita kuonyesha furaha yake.
Walioyasema mimi nilikuwa siyajui, nilikuwa natekeleza wajibu wangu, sikujua kama nafanya vizuri katika wajibu wa kushirikiana nao, lakini leo na mimi ndio nimeyasikia. Nakushukuru sana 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 kwa sababu kutoa ni moyo, si utajiri. Mmejitoa na najua kuna mahali mmejitoa katika umoja wenu kwamba hapa tupate ng'ombe na mbuzi. Huyu mstaafu anaweza kafuga huyu, na kwa kweli ni waahidi kwamba mimi moja ya kazi zangu nitakazozifanya mbali ya kilimo ni pamoja na ufugaji.
Konisaga ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana katika kipindi cha Mei 2012 hadi Juni mwaka huu, naye akaamua kuzikabidhi zawadi hizo kwa uongozi wa wilaya hiyo.
Zawadi hizi mlizonipa naomba msichukie. Zawadi hizi mlizonipa ng'ombe na huyu mbuzi, nitaomba nimkabidhi mkuu wa wilaya, ila asilimia iliyosalia kukamilisha madawati, basi zawadi hizo mlizonipa watu wa Mungu zisaidie madawati yaliyosalia. Tawala na kaimu mkurugenzi akifika tu mumkabidhi, ili tupate pesa tutengeneze madawati yale yatakayopatikana kutokana na zawadi hii. Asanteni sana sana sana, nimefurahi sana. Nimesikia eh? Nimefurahi sana. Asanteni sana wote.
Baraka Konisaga aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya mwaka 2000, ambapo mbali ya kuongoza Nyamagana pia amepata kuwa mkuu wa wilaya wa Ukerewe, Temeke na Bariadi. Amicus Butunga, TBC Mwanza.